Hai, nimewaomba muulizeni huyu, tutazinunua hata kama 200 hata kama 300 tuwape. Mtungaji Sheikh Abdallah Saleh Farsi. Sasa basi nawauliza Sheikh Abdallah Saleh Al-Farsi, twatishwa mara kwa mara. Sikizani ndugu zangu, katika ukurasa wa 6 16 hii hapa ndio mtaiona ukurasa Haya.
16.
Sikizani ndugu zangu, si tuambiwa hakuna mwanachuoni kama Sheikh Abdallah, sababu umetunga tafsiri ya Qur'an, wengine hawayotunga. Sasa kitoka mwanachuoni mwingine kamtolea makosa, imefaulu ni kwa mwanachuoni mkubwa kabisa huyu, amekuwa tolea makosa tena sio mwanachuoni. Mwanachuoni mkubwa atakuwa ni upi? Sio mzoto makosa. Sababu huyu si jambo la ijtihadi hili, maana suna kubwa. Suna kwanza nani? Hiyo suna tu itaka ikiwa kubwa si karibu ya faradhi hiyo. Suna kubwa ya ndani ya swala. Na madhali nituambie Sheikh Abdallah suna kubwa za ndani ya swala, Sheikh Abdallah hatomsingizia mtume. Au tamsingizia? Ni lazima kwa kuwa ameona wasichokiona wengine. Ikiwa wewe daraja yako ya elimu yako haiyafika au Mungu hakukubahatisha kupata kitabu kilicho sahihi ambacho mzikikubali, basi wewe usimtolee makosa Sheikh Abdallah, mkwambie kuyasikilia kiwango hiki. Yeye na suna kubwa atawapoteza watu kwa suna ya mtume, abakie motoni. Na yeye angie motoni amsingizie urongo mtume. Man kadhaba alayya mutaammidan falyatabawa maqadahu minan nari. Yeye ni lazima ameipata suna kubwa. Basi hii na kiko na kitabu cha Sheikh Al-Amin kiko amo amezingia kupata pia mimi ni sunna hii kunutu mitia Sheikh Al-Amin bin Ali mitia. Basi Sheikh Al-Amin bin Ali, Sheikh Abdullah Saleh Al-Farsi nyamuamini.
Swali, la tatba'u al-janazata bi sautin wala nar, akitaka kuchukuliwa kwa la ilaha illallah.
Naam. Bwana huyo amenambia hadithi la tatba'u al-janaza bi sautin wala nari, yani msitukueni jeneza kwa sauti wala kwa moto. Tumefahamu hadithi hiyo? Na kuuliza kwanza, wewe rawahu nani? Abu Daud, au sio? Ndio, sio? Nyinyi mmezosoma nyinyi hata vitabu za Sheikh Al-Amini zile rawahu gani? Abu Daud. Basi nimemuomba mtu atukuele sunani ya Abi Daudi yenyewe, mimi naangalia kama niko amu, aiangalie sanadi yake, imeambiwa an rajuli min ahli almadina an abihi, imepokewa mtu wa Madina amempokea babake. Hivi katika hadithi ni majuhuli, si majuhuli?
Majuhuli, hajulikani.
Watu wa Madina kuna wengi, kuna maswahaba, kuna na wanafiki. Mbawapi wa wanafiki wa Madina? So hadithi ikiwa majuhuli mmoja tu haifuatwi. Itakuwa yeye imepokewa mtu wa Madina na imempokea babake, yeye majuhuli na babake.
Majuhuli.
Na hadithi hiyo hiyo mtu anaende kasome sherehi ya Sunan Abi Daudi iitwayo Aunul Maabudi, kwenye hadithi hii ataona Saadul Qatani amenena hadithun la yasih. Hadithi hii nini? Ende kasome katika sharhi ya Zurqani, Said Muhammad Zurqani, yula Muwatta juzu ya pili ukurasa 11, amenena Saadul Qatani hadithun la yasih. Hadithi nini? Mtu aende kasome katika Adhailu ala al-Baihaqi, utaambiwa hadithi hii kuna mudallas Thabit bin Umair. Katika ndani ya hadithi hii kuna Thabit bin Umair. Thabit bin Umair ni mudallas, mzuaji urongo, toa sifa sokuwemo akampanga mtu. Hadithi ikiwa kwa mudallasi mmoja ufaa, ikiwa kwa majuhuli mmoja ufaa, majuhuli wawili na mudallasi mmoja. Na kia wataka kumjua Thabit bin Umairi uko namna gani, rejea katika Mizanu al-I'tidali ya Hafidh al-Dhahabi, ambaye kwamba ni mwanachuoni ashakizao, yeye ndiye amemshakiza huyu Al-Hakim katika Mustadrak yake, mchuoni mkubwa huyo ambaye kwamba mwenye elimu za hadithi. Hawakukubali wanazuoni haya, angaliani basi. Ukisoma hadithi hiyo utaona zada amezidisha mwanachuoni mmoja hapo katika ndani yake amenena wala tamshu baina yadaiha, zada Harun katika wale wenye sanad.
Wala tamshu baina yadaiha. Hadithi haikukoma hapo, meambiwa hapo katika kitabu hizi ukatwa katika hiyo Sunan ya Abi Daud, msiendeni mbele ya jeneza. Na katika hadithi hiyo hiyo Sunan ya Abi Daudi, ukienda ukiangalia hadithi nyingine imekwambia Mtume Muhammad, Bwana Abubakar Siddiqi, Bwana Umari, Bwana Uthmani wakifuata jeneza walikuwa mbele ya jeneza. Hadithi imekwambia msiende mbele ya jeneza. Ukisoma Sahih al-Bukhari imekwambia Mtume Muhammad na Bwana Abubakari na Bwana Uthmani walikuwa mbele ya jeneza. Mtume awaambia watu msiendeni mbele ya jeneza, yeye ile ndio daima dahari hukaambia jeneza pamoja na maswahaba hawa. Imepingana na Bukhari, imekuwa si hadithi sahihi si lolote, lakini someni twaliini Majma'u Zawaidi ya Hafidh al-Haythami juzu ya 3 jalada la 2 ukurasa wa 43 mpaka wa 44, maswahaba kitoka janaiza bali kijihirisha kwa istighfar, kujihirisha kwa hiyo kwa sauti kubwa, kitoka istighfar kwa sauti kubwa. Je, ni sauti si sauti hiyo? Na hapa la tatbau janaza bi sautin, kwenye ilmu ya nahwu ni mufradi iliyo nakira, huwa ni sauti aina yote, na wala nari huhumu ni kwa moto namna yoyote. Nyinyi mkimtukua maiti usiku hamtukui taa, basi inaweza kuwa imekhalifiwa pia Mtume. Na ukisema tumetukua taa kwa sababu ya makhafa ya ndia, Madina ni zaidi, kuna majabali, matonga ya nini wakati wa Mtume, mambo ambayo kama ni mbona hakunena kwa mufradi iliyo nakira, sauti ni mufradi iliyo nakira na nari mufradi iliyo nakira, mufradi iliyo nakira huwa umu, yani huwa ni moto aina yote na sauti aina yote, hata hiyo watanga kwa ufai. Huko mwenye hoja nyingine, swala lingine, umetosheka mwenye nyana lori, umetosheka, huna swala.
Kwa jumla ile kwa jumla kwa
Haya.
Nina swala tena mikatiti ya kanisipa ruksa kuuliza ya pili.
kitu.
Haya.
Mushkili wa adhani ya kwanza ya Juma.
Adhani ambayo kwamba yalotiwa ya kwanza ni Sayyidina Uthman bin Affan, aliiweka katika Az-Zawra. Zawra wenye kufasiri wengine wamenena ni nyumba yalikuwa kubwa ya mwanamke, wengine wamenena nyumba hiyo karibu ya soko, wengine wamenena hiyo yenyewe ilikuwa ni soko. Aliiweka adhani ile kwa sababu mtu ataka kuitayarisha, kama kufuta ndevu, kama nguo zako kufukiza fukiza ndo nini na mengineyo, kuitanabahiwe watu waizatiti zatiti wawe tayari kwenda kuswali Juma. Haikuwekwa na Mtume mbala na Sina Abubakari, mbala na Sina Umar, lakini Sina Uthmani khulafa rashidina. Ukimfuata Sina Uthmani umefuata amri ya nyani? Ya Mtume. Kwa ukali kumfuata nyani? Mtume. Na mtu akienda sitaki mimi mpaka alilofanya Mtume. Haya, sikizani basi. Wakati wa Mtume hakuona mswahafu kwa ito lake haukuweko. Mswahafu haukuweko. Yalikuwa imeandikwa katika magogo ya mtende, imeandikwa katika mifupa ya ngamia, Qur'ani imeandikwa katika majiwe membamba mbali mbali. Na wakati wa Sayyidina Abubakar Siddiq mwanzo haikuweko mswahafu mpaka zilipoendelea zita zali Yamama kwa Musailamati Kadhabi, walipoendewa katika zita hizo za Yamama kukapiganwa, maswahaba wakafa wengi wengi na makafiri kama mtanga. Katika jumla maswahaba waliokufa wengi walikuwa ni mahafidhi al-Qur'an. Sayyidina Umari akamwendea Sayyidina Abubakar Siddiqi nyumbani kwake, akamwambia innal qatla fil yamama kad istahara. Umeona katika hadithi katika Bukhari? Umeona? Innal qatla fil yamama kad istahara, kuuawa katika Yamama kumeendelea. Naona ikiwa mambo kama haya Qur'ani itapotea, mahafidhi Qur'ani wote wengi wameuawa. Naona tuikusanye Qur'ani tuifanye kama msahafu. Sayyidina Abubakari akashutuka akamwambia, anafalu ma lam yaf'alhu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, tufanye jambo ambalo kwamba hakulifanya mtume wa Mwenyezi Mungu. Akamwambia, wallahi inna dhalika la khairu. Sina Umar yeye, wallahi naapa katika jambo hilo ni la khairi. Tumiwa asolifanya mtume kiwe linalo khairi utendani kufanywa hapo hapo. Mwenyezi Mungu Moyo wa Sayyidina Abubakar Siddiqi akaukundua, mimi naambia kwa kifupi, akaukundua moyo wake. Sasa yeye Sayyidina Abubakar Siddiqi ndipo alipotoka akamwendea Zaid bin Thabit. Zaid bin Thabit ni mtu mwenye bidii na hima, ni mtu mwekevu sana, ni mtu hodari sana. Akamwendea khalifa alokuweko Sayyidina Abubakar Siddiqi na khalifa atakayekuwa wa pili Sayyidina Umar, wakamwendea nani? Zaid bin Thabit. Sasa angaliani hapo. Sasa Sayyidina Abubakar Siddiqi sasa akamwambia Zaidi, imetutokea Qur'ani tuikusanye, yani tufanye msahafu. Zaidi aliruka, kamjibu nani? Akamwambia anafalu ma lam yafaluhu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tena Abubakari naye akamjibu akamwambia, wallahi inna dhalika la khairu, na hapa kwa Mungu hata jambo hilo lina khairi. Na khalifa hali ya Sayyidina Abubakar Siddiq amekubali hapo kwa jambo hakulifanya mtume likiwa lina khairi la kutendani kufanywa. Tumfahamu sio? Hapo ndipo Bwana Zedi akachukua kazi hini kukusanya na kuwaita watu, kuweka mashahidi, wewe alipokea iye, wewe alipokea iye, wewe alipokea iye, shahidi yako nani, shahidi yako nani, ila Bwana Khuzaima. Bwana Khuzaima mtumi alinena, ushahidi wa Khuzaima ni ushahidi wa watu wawili. Huyu hakutakwa shahidi wa pili, yeye tu peke yake kwa kuheshimiwa nani? Mtume mwenyewe. Na hapa palikuwa kuna kiswa. Mtume alikununua ngamia kwa Badui. Aliponunua ngamia kwa Badui, Mtume akamwambia nenda kukuchukulia pesa zako. Badui ni Badui bwana, kaipatia mchapo wa pesa nyingi ngamia, akamuzia ule, lakini hayaondoka ngamia. Mtume imekuya na pesa. Kia kaambia ngamia, akamruka, kamwambia hukununua ngamia, sikukuuzia ngamia. Na mtume hapana shahidi hata mmoja hapo. Ghafla imetokea Bwana Khuzaima. Bwana Khuzaima akauliza kunani? Akaambiwa huyu nimeuzia ngamia. Nani alina maneno hayo? Nabiiuna Muhammad. Kwa kadhaa nimetoka nimekwenda kutukua pesa huniruka. Akamwambia mimi ni shahidi unimuuzia ngamia. Mimi umenumuuzia?
Shahidi.
He, mtume nimwambia kashutuka. Khuzaima ulikuwa kwa lini wewe? Kaambia wewe ni mwaminifu wa hai wa Mwenyezi Mungu. Wewe ni mwaminifu wa dunia na akhira, utaenda urongo kwa nini? Mrongo ni huyu ni shahidi. Ndio mtume kanena shahadatu Khuzaima, shahadatu rajulaini. Shahadatu rajulaini kama ushahidi wa Khuzaima, shahadatu rajulaini ni kama ushahidi wa watu wawili, ndio kapewa heshima hiyo kusitakwe. Basi mtume mswahafu hakuona, ndugu zangu, haukukusanywa, ulikusanywa na maswahaba. Na kitu hatujui, zitabu zimeandikwa hapo, maswahaba hawakutia fataha, hawakutia kasiri, hawakutia dhumma, hawakutia tashdidi, hawakutia mada, hawakutia tanwini. Kumeenda kukengezwa Hajjaj bin Yusuf kati zake na mmoja Quraish zomtae Sheikh Abdul Al-Farsi ndio aliotia fataha, tia kasiri, kati ya dhumma, na kumeongezwa mpaka sasa. Basi sasa huo msahafu kukusanywa kwa madhhabu nukta ni bidhaa ya pili. Na Sheikh Muhammad Abdul Wahhabi katika kitabu chake Adabul Mashi ila al-Masjidi amenena kule kuandikwa sura katika msahafu ni bidhaa. Sasa imekuwa misahafu yote ndugu zangu, tuikusanye tuipige moto, tuketi hivi hivi. Hamutaki masahaba, mtakaye mtume. Haya nauliza tena ndugu zangu, ambia Mtume Muhammad msikiti wake haukuwa na madirisha, bimu zake magogo ya mtende, sakafu yake kwenu nyinyi hamkuwa makumbi mtende, na makutia mtende ya kuwekwa tu yao. Hatihati yake haikutia simiti, haikutia lolote, ni mtanga na changarawe, hakutandika hata kikeka. Huyu ndiye Sheikh Al-Amin amesema hapa. Ikiwa hamnisadiki mimi nionyeshe kitabu cha Sheikh Al-Amin. Hakutandika chochote mtume. Awakamwendea maswahaba. Sheikh Al-Amin alituambia maswahaba hao walikuwa matajiri, wangaliweza kumjengea mtume msikiti wa dhahabu na fedha.
Wakamwambia tukutengezee msikiti, akawaambia la, arisha kaarishi, arisha kaarishi, inatia ni kibanda kama kibanda cha Musa. Sasa kuna bida kuu kama hii alokata mwenyewe. Bida nyingine yote iweze kukisiwa, pengine angalipenda mtu. Mtume nikataa mwenyewe, hataki msikiti mzuri, hataki msikiti kutandikwa, hataki msikiti kutoa sakafu usivuje, hataki lolote. Imeandikwa ndani ya vitabu namna yake msikiti tena hadi kibanda kama kibanda cha Musa. Hivi waliotengeneza misikiti ni maswahaba. Hivi sasa leo tukitengeneza misikiti, na Sayyidina Umar alipotengeneza msikiti anena akinu nasa anil har, na wahifadhi watu na joto, lakini kusitile rangi hii wala rangi hii. Hivi sasa basi misikiti yetu ni mizuri, hawa wasotaka ile aliyofanya Mtume. Nitaimbo kesho jama, nitaimbo kesho jama, misikiti vunde tena, vunde tukule na simiti tena, ndolee majambo ya mabisati tena, isitiwe mabanka tena, kusitiwe minara tena, kusitiwe lote, zushi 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 hizo tena, bida nikata Mtume.
Ivunde misikiti. Bidaa hizo zote.
Haya, nauliza tena ndugu zangu, hii madrasa Mtume alijenga? Alijenga madrasa?
Kujenga madrasa.
Aliojenga madrasa Nidhamul Mulki katika karne ya 5. Madrasa ya kwanza iko katika ndani ya wapi? Ya Baghdadi, penye Dujla. Na katika wanazuoni walisomesha kina nani? Kina Imam Ghazali na kina Ibn Sabaghi, na mwenyewe yule mwenye kujenga alikimtaka nani? Abu Ishaq Shirazi. Akajifita muda wa siku sisi 18, ikaendeshwa na Ibn Sabaghi. Alipokuwa mwenyewe akaulizwa, akaona sababu ni ardhi imenyang'anywa maghsuba, lakini kahakikishiwa kwa ardhi si maghsuba, ndipo akaingia kusomesha. Sasa kuna madrasa, kuna na mabao ya madrasa, kuna na ziti za madrasa, kuna na kengele ya madrasa, kuna na sabura la madrasa, kuna na zoki za madrasa, kuna na maina, huyu ni ustadhi, huyu ni tilmidhi, ikaandikwa na shahada, huyu ni pasi, chumba cha kwanza, chumba cha pili, huyu ni mumtazi, huyu ni kadha kadha. Haya naambiani basi, ikiwa Mtume alijenga madrasa ni mji gani? Maka au Madina? Tukaulize madrasa ya Mtume, kila athari iko kule. Haya naambiani, kwa hivyo mtihani wa kwanza alioanguka ni Abi Huraira ni nani na alopata ni nani? Haya, kisa alipata shahada karatasi ni nani na nani? Na mishahara yao ilikuwa dinari ngapi au dirhamu ngapi? Lakini hawatowata madrasa hata mkashika mkatenda koko hawatawata. Ila kila watu taka tuwate bida, tukae meza moya tuangalie bida ya huku na huku, wao wati na situ wate wasiwe wajanja. Basi ni mengi. Naam.
Assalamu alaikum.
Naam sana.
Mwanya, katika mwanzo wa hotuba yako umesema, umetoa nasaha kwa kwamba masuala yakiulizwa yasiwe ni masuala ya mzozo wala ni masuala ya nini.
Ndio.
Hiko kitu cha kwanza. Na nimeona masala yanayoletwa yote ni masala ni ya mzozo na jawabu zote ni za mzozo.
Ndio. Haya, neno tu. Kwanza lakini umesema masuala yaliyoletwa ni ya mzozo.
Naam.
Na kijibu jambo mzozo sio makosa. Jana ndio sio? Nalisema ngoja mimi nai. Umeona masala yote ni ya mzozo. Yote si moja na majawabu ni ya mzozo. Na nilipoambia msieteni maswala ya mzozo, ili nami sitajibu kwa mzozo. Sasa mlipoleta maswala ya mzozo, mimi nina makosa kujibu kwa mzozo?
Sawa, ulivyojibu.
Takbir jamaa. Haina lingine ngojibu tena kwa hofu.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Basi wewe mwenye umekhalifu maneno yako
Bali mlipokuwa na nyinyi khalifu.
si mimi hasa, ni hao waliouliza.
Hai basi wawate wao sasa wanijie waniulize kitakuwa wewe kupata kutendani.
Haya, kitu cha pili halikujibika mwenye umelifanyia.
Hayo hilo mjie. Ha. Limejibika. Nyote mlioko mmemsikia mimi na yeye.
Umeuliza ya mzozo.
Kuna maswala ya mzozo na majawabu.
Huu mzozo
Fa in yatadaw fa'tadu alaihim bimithli ma
maatada.
Basi kwa hivyo mwenye mkoa ile maneno yako hayana maana.
haya yalikuwa hayana maana. Nyinyi mlioambiwa masala, nyinyi Nambia masala msiete mzozo. Au niliambia mimi sitajibu kwa mzozo.
Sasa wewe naam,
Sasa wewe fasiri maneno ungenena ndio alikuwa hayana maana. Waliponena kwa masala yote au hakunena?
Naam.
Nijibuni jamaa. Masala yote mivua hata moya, mivua hata moya.
Hakuvua.
mimi yote
Nganga ngoja. Mangalinena huyu umeita masala ya mzozo. Na wewe umemjibu nini? Umefanya watu wote hawa mzungumza masuala si watu wameleta mizozo, na mimi nina mbegu sieteni mizozo. Ukieta mizozo utaeta mizozo.
Na ndio sawa, sio?
Au sio?
Ndio sawa.
Mwaniunga mkono mniungi.
Takuunga bwana, ndio sawa.
mimi sikufunga wewe.
Wewe mkosa kanunga hiyo. Mkosa hata kifungwa jela.
Allahumma sallim asma alayhi.
Mkosa hata kifungwa jela kwa mimi.
Allahumma sallim asma alayhi.
Nadhani basi nadhani Ustadh Ahmed.
Utapata faida hapa.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Muktadha wa mazungumzo haya katika darsa hii ni kufahamishana mambo ya kidini, si mambo ya mizozo wala si mambo ya kupigana kelele misikitini. Bwana mdogo ameona jambo fulani lisilo sawa, angejua namna ya kuliuliza kwa namna yake, pia amesamehewa. Lakini suala kubwa ni hili, kwa kuwa madhumuni ya majlisi haya ni masaili ya kuondosha mishkili ambayo iliyoko, au sio?
Ndio.
Ni jambo gani lililomwata ndugu yangu, sahiba yangu, mwanangu kutouliza suala ambalo yeye aliona ni sawa? Hawa wameuliza suala kadri ya ile fahamu yao walionayo. Mimi ni mjinga kwa masala ya jeneza, huyu ni mjinga kwa masala ya fulani, huyu ni mjinga kwa masala ya jambo fulani.
Masala
Hapa hapana ubaya. Sasa kama wewe ni mwana umesoma, una ilmu, fahamu kuuliza masaili, ulize, hukuzuiwa.
umara basi wewe darasa yako tutakingine.
Kama umezuiliwa hapo ukasema, lakini maadamu hujazuiliwa.
Ndugu zangu, fungani tepu. Fungani tepu, msikie muuliza maswala yote ni ya mzozo, si ya mzozo.
Sasa bwana ameuliza habari ya kunuti, swala la mzozo. Bwana ameuliza kwa habari ya swala la jeneza,
Hapa si bwana na jamaa, sasa ni mahali pako.
na kila mmoja ni
Yaani yale masuala yangu ni kae nao mwenyewe.
la uliza uliza swala lako utakalo.
Au uliza kisabu, wewe ungeuliza hiye. Mimi sasa walikuwa kuuliza wewe.
Mimi bwana niko tayari kuuliza swala langu, atanijibu mwenye bwana. Mimi anaongoza darasa ni mwenye. Kwa hivyo yeye anijibu mwenyewe.
Sikiza bwana, hebu sikizani. Sikizani bwana. Sikizani, sikizani.
Na kinene inuka.
Ngojani, ngoja. Ngoja.
Ngoja naulize tu. Hapa suala sisi, madamu nina mushkili wa kunuti nitauliza kunuti. Madamu nina mushkili wa janaiza nitauliza janaiza.
Haya bwana Ahmadi.
Mtauliza jana,
Bwana Ahmadi mwanangu.
Madamu mushkili nina mushkili wa talqini nitauliza talqini.
mtauliza talqini,
Bwana sikiza mwanangu Ahmad.
si mizozo.
Ya mizozo imepita mmekusamehe mimi.
Ikiwa haifai kuuliza talqini,
Haya uliza swali lako mwanangu. Lakini si kwa utesi.
Hakuna utresi bwana.
Haya basi haya.
Sisi tuko katika
Haya lakini waliponena kwa nia mzozo.
lakini haifai kuzuiliwa.
Haya haya. Haya haya.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Amin.
mimi naona bwana ni afadhali ni watu
Ngoja ngoja bwana. Ngoja bwana. Pengine mwenyewe ameniona nitampa na hamaki basi nitaketi mwanangu.
sina hamaki. Hamaki ni
Basi kwani umeruhusa kuuliza ulize?
suala ya pili bwana, wewe
Hasi ya pili itakuwa ni ya kwanza. Hiyo hukuuliza hiyo.
umesema habari ya kwamba hadithi sahihi, watu wakisema hii ni hadithi sahihi, hii ni hadithi dhaifu, itakuwa wao hawakumfuata mtume, wamefuata wanazuoni.
Sikuagiza kumfuata mtume.
Naam,
Fani walioweka nyani.
waliweka wanazuoni.
Basi unaweza kujibu mwenyewe.
Sasa kisa umetaja hadithi ya kuhusu kunutu, aliuliza huyu bwana Muhammad Khitami kwa kwamba la tutba'u aljanazatu bisautin wala nari, wewe umeipinga kwa kwamba hii hadithi ni dhaifu. Kwa hivyo imekuwa kile kitu ambacho huku hawa wakisema kwamba hadithi sahihi ndio ya kuzingatiwa, hii hadithi umeipinga imekuwa ni dhaifu, haifai.
Sisi kwetu wamzoeka wanazuoni tuamini. Nyinyi hutuambia hamtaki wanazuoni, imekuwa mbalimbali hivyo.
Hatukusema kwa hatutaki wanazuoni, nataka sana.
Tunataka wanazuoni sio? Barakallahu fika, hata kujibu kwa wanazuoni aulize. Uyakubali.
Hadithi ya kunuti, Imam Ahmad, Imam Malik, Imam Abu Hanifa wote waipinga hadithi ya kunuti, wasema ilothubutu ni habari ya witri na nini.
Na wazili.
Ama hadithi ya kunutu Imam Nawawi asema ni sahihi.
Nasikia?
Imam Nawawi asema hadithi ya kunutu ni sahihi.
Haya.
Katika hawa walioipinga hadithi wasema Khalid ibn, katika riwaya isnadi huko Khalid ibn Durayk, na Khalid ibn Durayk ni dhaifu. Kwa hivyo hawa wakiwa wao wameipinga hadithi ya kunuti kulingamana na manahiji wanaweza kwenda nazo, hawana makosa kwa wao wamesema hadithi ya kunuti ni dhaifu.
Na Imam Nawawi wamuona kama mimi na wewe au jua sina isnadi zote na ina hafidh.
Mimi namkubali Imam Nawawi, mimi namkubali, lakini hasa mwenyewe kule kusema habari ya kwa kwamba hadithi ikiwa ni dhaifu sahihi, yani mafhumu ya watu wanavyofahamu ni kwa kwamba ikiwa ni sahihi, ikiwa ni dhaifu.
Na basi unaweza kuisha. Basi sikiza mustalah ya hadithi inavyosema. Mustalah ya hadithi imesema hadithi ikakataliwa ikadhoofishwa na wanazuoni 100, lakini mmoja tu wa kuzingatiwa akiwa amekubali, almuthbitu muqaddamu ala nafi, ule mthibitisha utanguliza kwa yuko nani mwenye kukanusha, wal ithbatu muqaddamu ala nafi. Hii hadithi ikisakwa Imamu Nawawi umemkubali na amesahihisha na hutaweza wewe kumshinda yeye kwenye isnadi.
Mimi nakubali, sikubali hadithi ya
Na kisa ngoja, na kisa mwanachuoni wa pili Urnuti, soma katika adhkari yenye sherehe ya Urnuti, ameikubali naye. Kisa soma sherehi ya Ahmadi Muhammadi Shakiri yu la Sunani Tirmidhi, amena ama hadithi za kunutu ni sahihi zaidi kuliko za kunutu.
Sallu ala Muhammad.
Basi leo nimekupa hizo vitabu kwanza, hiyo Nawawi mzokubali, nenda kaangalie.
mimi nakubali kutoka mbele, nakubali kutoka mbele hadithi kunuti nakubali.
Basi hata ni ijtihadi. Sikiliza, sasa ni ijtihadi. Ikitakuwa hawa wamekubali na hawa hawakukubali, wa masala na ijtihadi hakutetu. Mfano na kisa katika hawi mwanachuoni wa huku kwetu Afrika Mashariki ni Sheikh Abdullah Saleh Al-Farsi. Maneno yangu jamaa.
Sheikh Abdullah Saleh kwa mujtama tulioko hapa alikuwa kama fasik.
Mimi nawaambia ngoja, sallu ala Muhammad, sallu ala Muhammad, sallu ala Muhammad, sallu ala Muhammad. Siameni wa hapa nani? Ni mimi, au sio? Nawaambia nyamazeni. Mumeona wenyewe hawa watu wenye pinga pinga kufundishwa fidhuli. Mimi siwezi kuona Sheikh Abdallah ni fasiki, siwezi kuona Sheikh Al-Amini ni fasiki, na maanake ni Sheikh Al-Amini imetoka kitabu chake kwa kunuti. Lakini haya jamani, nimempa vitabu, nimemshinda sikumshinda? Haya, naam. Haya, haqu ya'lu wa la yula alayhi, haki siku zote iko juu, haikaliwi juu. Umeona haki iko kwa nani?
Iko juu.
Ipa nani? Hapa sema nani?
Chame.
Mmemsikia hapa mpaka tangu juzi na leo kumtukana mtu, kumtolea makosa mtu.
La la la.
Sisi twajua Sheikh Abdallah ni mwanachuoni, ni mujtahidi, aweza yeye kufanya jitihadi yake na mimi jitihadi yangu bila chuki. Mimi jitihadi yangu nyingine zilikhalifiana naye, lakini akija Lamu na nikimpokea mimi akiwa nyumbani kwangu zefe.